Haleluya, haleluya. Wafilipi sura ya 3. Yaani ningetamani nisome yote, sasa sijui kama muda wangu utanitosha. Anasema, hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watenda mabaya, jihadharini na wajikatao. Wajikatao ni wale walikuwa wanatahiriwa. Hapa Mtume Paulo alikuwa anapambana na kitu kinaitwa tohara. Yaani watu walikuwa wanajilinganisha na wengine kwa sababu wao wametahiriwa, wengine hawajatahiriwa. Kwa sababu wao wametahiriwa, basi wao ni bora kuliko watu wengine. Hii ndio ilikuwa kazi ya Mtume Paulo hapa. Na actually Mtume Paulo walimkamata wakasema, wewe unafundisha watu wasitahiri watoto wao na wasishike torati ya Musa. Kwa hiyo hufai kuishi, unatakiwa pumzi yako hutakiwi kupumua wewe. Haya, tuendelee. Kwa hiyo ndo hao anasema jihadharini nao hao wajikatao hao. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watenda mabaya, maana sisi ndio tohara. Actually hapa ilivyoandikwa inamaanisha kwamba sisi ndio tohara wenyewe. Ah, Mungu wangu we. Kweli kabisa wewe Paulo unasema kwamba nyinyi mataifa ndio tohara. Maana Paulo alikuwa anaongea na watu wa mataifa hapa, ni Wafilipi hao. Anasema sisi ndiyo tohara, we are the circumcision, not those Jews who are cut off, whose fleshes are cut. They are not the circumcision. We are the real, the true circumcisions. Why are we the true circumcision? Anasema who worship God in the spirit. Tunayemwabudu Mungu katika roho ndio tulio tohara. Na kuona fahari yetu tunaiona katika Kristo. Awa kimombo chake ni nini? Oh my goodness. Anasema na kuona fahari juu ya Kristo. Nitaenda kwenye kimombo maki na niwekaga huru zaidi hapa. Anasema wala hatuutamani, hatuutumaini mwili. Oh, hallelujah. What a blessing in here. Ina cancel out mambo yote ambayo watu wanayo. Oh, mimi sijui ni kiongozi, mimi ni mkuu, mimi nimekumbuka siku moja tulivyokuwa shuleni high school. Nimesoma Tanga School mimi. Kule Tanga School kulikuwa na wapishi wawili. Sasa katika wale wapishi wawili kuna mpishi mmoja alikuwa anajiboast kweli kweli kwamba mimi ndio mpishi mkuu. Sasa we at our ages those days tukawa tunasema huyu jamaa ni mpishi mkuu kati ya wapishi wawili. Anajitamba tamba kwamba yeye ndo mpishi mkuu. Just fleshly minds ambazo watu wanazo. Mimi ni mkuu kuliko Chemo huyo. Yeye ni mkubwa wake na Chemo. What's the deal? Mkubwa wake wa Chemo lakini yuko in the flesh. Anasema those who worship God in the spirit are the true circumcision. Na sasa haikuwa nia yangu kusoma hiki tu, maana hapo tu penyewe pamebaki hapa, asistahili kuendelea, lazima nikuelezee zaidi. Wa Israeli, Mtume Petro alipokwenda kwa Kornelio, Matendo ya Mitume sura ya 10, Mungu alimuonyesha maono, akamwambia maono yale yalikuwa ni maono ya wanyama wengi, kitambaa kimeshuka kina wanyama wengi, ngamia, sungura, nguruwe wapo mle kwenye ile nani, wanyama wale ambao ni najisi kabisa. Bwana akamwambia Mtume Petro, akasikia sauti inamwambia, inuka, chinja ule. Ah, sijawahi mimi kula kitu kinajisi tokea nilivyokuwa mdogo. Bwana akamwambia, nilichokitakasa mimi mtu asikiite, wewe usikiite kuwa ni najisi. Ile picha ikajirudia mara tatu, which is ni uthibitisho. Basi Mtume Petro alivyoamka tu, kumbe mambo yameitika kule kwa Kornelio. Kwa hiyo wale watu walikuwa wametoka kwa Kornelio wamefika nyumbani kwa mtume alipokuwepo Mtume Petro, wakagonga hodi, ni watu wa mataifa.
Roho Mtakatifu akamwambia, shuka, nenda kaonane na wale watu watakachokwambia fanya, nimewaagiza mimi. Kilichotokea kwa Kornelio ni kwamba alitokewa na Roho na malaika. Akaambiwa, dhabihu zako, sadaka zako zimefanyika kwa ukumbusho mbele ya Bwana. Sasa nenda kamtafute huyu mtu akueleze linalokupasa kufanya. Sadaka zako tu hazitoshi. Na siku hizi kuna watu wanasema bwana, zile sadaka ukitoa sadaka isemee ile sadaka itakufanyia kitu fulani. Sadaka haikufanyii kitu chochote. Hapa najua ninawakosa watu wengi sana. Kwa hiyo kunenea sadaka hiyo ni mazoea tu, ni mapokeo ya watu, lakini it doesn't have anything special. Sadaka ni shukrani kwa Mungu. Inaonyesha, maana vitu vyote ni vya Mungu. Inaonyesha tu moyo wako wa shukrani. Sadaka unayoitoa ndio inaweza kutrigger mambo yakaendelea kutokea mazuri ya Mungu. Lakini ambaye amekufanyia kitu cha muhimu sana kwenye uzima wako, kwenye maisha yako ni Kristo. Christ is everything. Yesu ndio kila kitu. Kwa hiyo usifanye jitihada za kuinua vitu vingine vionekane viko zaidi ya Yesu. Kwa sababu kuna watu wengine sasa wanafikiri akitoa tu sadaka it's okay, kama Kornelio alivyokuwa anatoa sadaka then it would have been fine. Si basi bwana, mimi natoa sadaka, wewe unataka nini? Mimi sadaka natoa and everything else ninafanya huko. I don't believe God, maybe I kind of believe God kidogo, lakini I don't commit myself to God. I don't have a relationship with him, but I give offerings. Natoa mimi mamilioni, wewe unaweza kuniambia nini wewe? Na nataka unifanye kuwa mzee wa kanisa kwa sababu natoa sana sadaka. Yule malaika akamwambia Kornelio, nenda akamuite Petro. Hata yeye malaika hakuweza kumhubiria injili mtume Petro. Alimwambia nenda, Kornelio akamwambia nenda kamuite Petro. Na ilikuwa ni distance ya siku mbili. Kwa hiyo walienda for 2 days na wakarudi for 2 days. 2 au 3 kama sikosei, au 4, kitu kama hicho. So alipofika pale mtume Petro kwanza story yangu inataka nipeleke haraka kidogo. Akamhudumia, akawahudumia wale watu wa Kornelio, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Akatoka hapo akaenda kwa mataifa, mtu mwingine wa mataifa anaitwa Dorcas. Akamfufua yule Dorcas. Akarudi Yerusalemu kwa kina Yakobo na kina Yohana na kina Andrea, wale mitume. Wakasikia kwamba mtume Petro kaingia nyumbani kwa mataifa, kaingia kwa watu wa mataifa, kala nao, amekaa nao wale watu wasiotahiriwa, ameishi, yani ameishi nao kwa siku kadhaa. Huko kote alikokuwa anaenda, alikuwa anaenda na watu ambao yani amejinajisi. That's why it was such a big deal kwa mtume Paulo kuielezea hapa. Anasema actually nyinyi circumcision mnayoiongelea haiwasaidii chochote. It's not special any longer. What is special? Soma Wagalatia 5:6, anasema kutahiriwa hakufai kitu chochote. Kutahiriwa hakufai kitu chochote. Kinachofaa ni nini? Christ. Jesus Christ. Ndicho alikuwa anajaribu kuelezea hapa mtume Paulo. Kwa ukiendelea huku chini anasema, walakini mimi ningeweza kutumainia mwili. Mtu yeyote akijiona kuwa anayo sahihi sababu ya kuutumainia mimi zaidi wale wanaotumainia mwili, wanaotumainia vyeo vyao, wanaotumainia nafasi zao, kwamba in the flesh they are some kind of people, they are somebodies. Anasema nilitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benyamini, Mwebrania wa Waebrania, kwa habari ya kushika Torati ni Farisayo wa Mafarisayo, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Lakini mambo yote hayo hailikuwa mambo yote yale, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Kuna sehemu kabisa anasema naliyaona kuwa mavi.
Hizi ni credentials, yani PhD ya Mtume Paulo na masters ya Mtume Paulo na bachelor ya Mtume Paulo na CIA na CFE na CPA ya Mtume Paulo. Alikuwa nazo zote hizo. Anasema zote hizo nilizihesabu kuwa mavi compared to Christ. Nimekupata vizuri sana. I know that I have, nimekupata wewe unaye. Wengine sasa hawajihesabu kwa hivyo, wako chini zaidi, wanajihesabu kwamba yeye ni mwanaume, kwa hiyo mwanamke ni dhaifu kuliko mwanaume. Kwa nini basi tu mwanamke ni dhaifu tu? Come on. Amka basi, yani akili anza, itumie akili kidogo hiyo hiyo uliopewa. Mwili hauna faida yoyote isipokuwa ukiwa hekalo la Roho Mtakatifu, faida ipo. Lakini kwa ajili ya kujilinganisha na wengine kwamba mimi si unajua ni Myahudi, it doesn't matter. Oh, mimi si unajua ni Mwebrania. Namfuata Mtume Paulo. Oh, mimi si unajua ni Mfarisayo wa Mafarisayo. Oh, mimi si unajua bwana nimezaliwa, nilitahiriwa siku ya 8. It doesn't matter. What matters is Christ. What matters, kimombo hapo, twende tu kwenye kimombo. What matters is Christ. Ni Yesu ndo anaye matter. Sio cheo chako. Sio kwamba mimi bwana ni mwalimu wa neno la Mungu, bwana mimi Chemo nafundisha sana. It doesn't matter. What matters is Christ. Kristo anadhihirika kwako, ndio, that is what matters. Sio nimefundisha sana, nimeandika vitabu vingi. It doesn't matter. It doesn't make you better than anybody. In the flesh, kuna watu wameandika vitabu 1000. Si nilikusimulia mzee Solomoni aliandika vitabu vingapi? Aliandika nyimbo ngapi? Aliandika mithali ngapi? Mwishoni mzee Solomoni mwenyewe anasema kwamba lakini yote haya niliyaona kwamba ni utupu na kupunga na kupuliza upepo tu. Anasema sasa kinachomfaa mtu ni nini? What is the conclusion of the preacher? Conclusion yake ni kwamba mwabudu Mungu. Commit yourself to God. God matters. God is everything. The rest of the things, they are just manure. Kwa hapa labda nimeongea kwa ukali kwa wale ambao wenyewe wanajichukulia kwa jinsi ya mwili, lakini pia nimeongea kwa namna ambayo yule mtu ambaye pengine naye alikuwa anajichukulia katika jinsi ya mwili kwamba ni duni, oh, anakuwa exalted, au exalted, anainuliwa kwamba Allah, kumbe it doesn't matter, haijalishi vitu vinavyotokea katika mwili, cha muhimu ni kwamba Kristo ndo muhimu, haijalishi vipi. Kwa hiyo haina umuhimu kabisa kusoma, sijasema hivyo. In terms of comparing yourself with others, it doesn't matter. Soma, nenda kanisani, toa mafungu, fanya vitu vyote hivyo, fanya for God's sake, but not to compare yourself with others. Fanya huduma, tembea kilomita 20 kwa siku na umebeba na maspika huko. What matters ni nini? Christ. Don't use that to compare yourself with others and say that, oh, mimi bwana ndo, yani mimi ndo mhudumu peke yangu kabisa. Mimi peke yangu ndo nimebakia ninayemwabudu Mungu. Si unaona hakuna watu wanaobeba maspika njiani, ni mimi tu. Unakuwa na yeye inaitwa Elijah's syndrome. Elia naye alikuwa na hiyo syndrome. Akasema mimi nimebakia peke yangu, wameoa manabii wote. Mungu akamwambia wako 7,000 ambao hawajapiga goti kwa Baali, wewe huwajui. Umejawa tu na carnal mindset. You are filled with carnality. Umejawa tu na wewe hapo. You are not the beginning and the ending. You are not the Alpha and the Omega. You are not the... You are not. The flesh profits nothing.